Unataka tumsaidie nini pale akizinduka? Maana nakujua wewe ulivyokuwa zoazoa, ukawi kusema tuishi naye kwenye chumba kimoja.
Mke wangu, hebu jaribu basi kuwa na huruma. Subiri akishainuka ili mradi tuweze kumhoji.
Tunamhoji kitu gani? Tunamhoji kitu gani? Hapa nasubiria azinduke atulipe hela yetu ya kumsaidia. Hakuna cha bure hapa.
Jamani, jaribu kuwa na huruma kidogo mke wangu. Mbona kuwa na roho ngumu hivyo?
Siku zote ulikuwa hujui kama nina roho ngumu, nishasema sirudii tena. Azinduke, nahitaji pesa. Hebu tuondoke.
Hivyo. Kainuka. Vipi? Unajisikiaje ndugu yangu? Eh?
Kazi.
Kunywa maji kidogo. Wewe unaitwa nani? Eti. Huyu atakuwa na njaa huyu.
Wewe una chakula cha kumpa? Eh? Una chakula cha kumpa wewe? Njaa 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 njaa. Wewe mwenyewe hapo unaishi store afu bado tu unataka uanze kumpa chakula. Una maisha gani ya kumpa chakula wewe?
Sasa hiyo masuala ya store yanaingiliana vipi na mgonjwa? Wewe mbona una mdomo mzuri wewe? Ah. Eti.
Mdomo mzuri unataka niupake shedo ndio uwe mzuri?
Nyamaza basi, nenda niongee na mgonjwa. Umetokea wapi ndugu yangu?
Huyu bubu.
Sasa bubu umempima?
Haongei. Hapa cha kufanya, kampeleke kwa mjumbe, maana ndo huwa anaongeaga na mabubu. Hapo utaongea naye nini sasa?
Sasa una hakika kama bubu huyu?
Cha kufanya, mpeleke kwa mjumbe. We kaka, kwa mjumbe.
Sasa mjumbe kwani ana kesi huyu?
Wewe mpeleke kwa mjumbe, ndo huwa anaongeaga na mabubu. Wewe utaongea naye nini hapo sasa? Baba nyanyukeni mwende kwa mjumbe.
Sasa naona unainuka umekubali.
Viatu vyake mbebe.
Wewe mwanamke una roho mbaya wewe.
Roho mbaya, roho mbaya kila siku msaada msaada.
Twende.
Wewe ushawahi kusaidiwa?
Unaweza kutembea lakini. Eh? Unafika?
Atafika huyo, taratibu atafika huyo. Unamuuliza atafika?
Acha roho mbaya.
Sasa ulikuwa hujui mpaka unakuja kunioa kama mimi nina roho mbaya. Haya hao.
Yeye mwenyewe akustiri tu wewe.
Kazi hiyo. Hatari. Wewe mwenyewe una hali ngumu. Mimi si mwanaume wewe, hata si ilikuwaje? Una hali ngumu mwenyewe unatakiwa kusaidiwa, wewe unataka kufanya kumsaidia, kumsaidia, kumsaidia. Msaada, msaada. Umefika mbinguni huko kaona mwenye msaada alikuwa kasaidiwa.
Unamwona ule mzee? Yaani anamtunza mtoto wake utafikiri mayai ya kanga. Sasa ameshaingia kwenye target za Wasukuma. Mpige manati ule mzee.
Ah. We mwanangu, mimi unanichukuliaje mwanangu? Yule si binadamu. Mimi kazi yangu ni kupiga ndege mwanangu.
Sasa mwanangu hapo unachobisha ni kitu gani? Unaziona hizi nywele unataka nizimalizie au nikupige mjeki?
Basi ndugu yangu.
Pige manati.
Tula basi mwanangu. Muni akiambiwa tula anatula. Mbona kwa kama na
Mpige manati sasa.
Hamisi vile. Samani ndugu yangu. Nimpige makalio ya kitu.
Mpige hofu target ndugu yangu, usichoelewa ni kitu gani? Mpige hofu target, mvute, msogeze ndugu yangu. Mpige hofu target ndugu yangu. Fanya kweli ndugu yangu.
Huyu atakuwa mtoto Mzambalo. Ameumwa uchezi, anataka logo tena.
Fike ile nichelewe.
Hata kama una roho mbaya, usionyeshe kila mtu kama una roho mbaya. Ah.
Yaani unanikwaza. Basi uwe na cha msingi cha kuja hapa uzungumze. Yaani uzungumze kitu ambacho kinaingia kabisa akilini.
Wewe ni kawaida yako. Hata kama kitu hakija kuingia.
Ah, sema.
Ndugu yangu amenielezea matatizo yake. Kumbe ndugu yangu huyu bwana ni anazungumza. Ila tu kuna changamoto ambazo zimemkuta. Si unajua zile. Kwa hiyo sasa nikaona haina budi lazima nirudi naye ndugu yangu ili mradi yule kesho atakaporudi twende tukajue tunamsaidia.
Wewe baba. Usinidanganye. Mjumbe kazi yake akae anatusikiliza sisi. Kaondoka anatoka wapi? Au ndo unanipiga chaka la macho hapa?
Wewe usinifanye kila muda ndo unanipandisha kibesi. Akusikiliza yeye anakula maneno, anakula maneno yako. Anakula maneno yako. Kwa nini kila muda unanipandisha kibesi? Kama wewe ndo mwanaume humu ndani, nisikilize sasa hivi na mimi nina kauli vile vile. Huyu kila muda anaongea yeye tu. Kwa hiyo anaona mimi kama sasa nishakuwa ne ndo mwanamke yeye ndo mwanaume.
Ah?
Eh.
Aya, nakusikiliza.
Kwa hiyo kesho atakaporudi ndo tutaenda kuzungumza pale. Kwa hiyo
Ah, kesho uwe na lapi? Sasa sikia. Nilale mimi na mgeni, tulale humu ndani, au wewe na mgeni ndio mlale. Afu mimi niende kwetu. Chagua moja katika ya hayo mawili.
yaani umeona wewe? Yaani wewe ipo siku yako. Njoo tupumzike hapa.
Kaeni huko huko.
Sakina, mara ngapi nakwambia nakupenda Sakina, jibu langu unanizungusha tu kweli? Eh? Unanikwepa kwepa, unanikimbia kimbia mlembo. Sakina, wewe unastahili kuwa na mimi tu hapa kijijini. Mr. Mapembe, njoo kwangu nikubadilishie maisha mtoto. Mimi ndo wazi yako hapa kijijini. Hakuna mtu anastahili kuwa na wewe, mtoto mzuri, peace kali, mtoto umepoa. Hmm? Ona macho yale mtoto. Da. Nipe jibu langu basi. Eh?